Leo ni siku ya kusherehekea, ni siku ya kusherehekea mwani duniani. Lakini vile vile kama Wakwale huwa hatuna jambo dogo, na ndio sababu siku hii ya leo mmeona tumeleta kuna boti 5 za uvuvi ziko hapa siku hii ya leo. Vile vile pia wale wanaolima mwani pia tumewaletea boti 6 za kusaidia na ukulima wa mwani. Na vile vile pia kuna wale kina mama ambao wananunua samaki wanaitwa kina mama karanga. Pia nao siku hii ya leo tumeweza kuwaletea vifaa vile ambavyo vitawasaidia na uuzaji wa samaki, kama vile zile boxes ambazo wanauzia ama masanduku yale ambayo wanauzia, miamvuli, mvua ndio hii, miamvuli pia tumewaletea, na kuna zile taa ambazo pia wanatumia ili kuweza kuuza samaki. Kwa hivyo na wale wa Mkunguni pia na imani wameweza kupata deep freezer, wameweza kupata deep freezer ya kisasa kubwa ambayo itaweza kuwasaidia pia. Kwa hivyo leo ni siku ya kusherehekea, na pia tukiangalia upande wetu wa kushoto kunayo bandi ya vijana wetu wa Bidii Angaza ambao wamenunuliwa hizo instrument zote na mradi huu. Nataka niseme hivi, mradi huu wa KEMFSED, nataka nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, kwa sababu mradi huu tuko pamoja na serikali ya kitaifa. Ni mradi ambao serikali ya kaunti inaungana na serikali ya kitaifa. Na nimshukuru Rais kwa sababu alipoingia mamlakani tu mradi huu ulikuwa umeshindikana, lakini akatupatia waziri ambaye anatoka Pwani, Mheshimiwa Mvurya, akatengeneza mradi huu akiungana na magavana na mradi ukawa vizuri. Na nimshukuru tena Rais alipomhamisha wizara Mheshimiwa Mvurya, wizara bado akaipatia Mpwani Mheshimiwa Hassan Joho. Kwa hivyo mimi nataka nimshukuru Rais kwa kuungana pamoja na sisi, na ile agenda ya bottom up nafikiri tumeiona hapa, ndivyo ama sivyo?
Siku zote kulingana na zile nyenzo ambazo tuko nazo hatuwezi kwenda beyond 2 nautical miles. Kwa maana hii serikali yetu iliona kwamba itakuwa ni bora kutumia nyenzo ambazo zimekuja kupitia serikali ili waweze kuwaboresha wavuvi, ili waweze kwenda nje ya hizi 2 nautical miles, ili waweze kuvua samaki wazuri na waweze kunufaika zaidi katika huu mradi ambao unaendeshwa na county government. Pamoja na kwamba pesa zimetoka mahali kwingine, lakini county government ndio inasimamia hizi pesa. Serikali ikiwa pamoja na wale watendakazi wake wameweza kusupport Beach Management Unit kwa takriban boti zisizopungua 62. Nafikiri imekuwa ni tofauti kubwa sana ambayo tumeiona na imeweza kutusaidia kwa mbali sana. Lakini pamoja na hapo, serikali hiyo hiyo imeona kwamba ni lazima ijidhatiti, ione kwamba wanaweza kuangalia kule baharini vile samaki wanafanya, lakini pia vile ambavyo tunaweza kulinda mazingira yetu ili uvuvi mbaya uweze kutoka, na patrols tukaweza kusimamia tukipitia the county government, ambao tunakwenda baharini kuangalia wapi ni pazuri, wapi ni pabaya, nani anafanya nini, na kuweza kupatia maoni na mawazo ili wasiweze kutekeleza yale ambayo ni ya uharibifu katika maeneo yetu. Lakini pamoja na haya, the county government pia vile vile imeweza kuona kwamba pamoja kwamba tukuvua, kuna vile wanapanga kuboresha the landing sites, na kila baada ya mwaka tunaona kuna baadhi ya landing sites, kuna at least 2 landing sites zinaweza kuboreshwa kupata majengo ya kisasa ili kuona kwamba samaki wakifika kuna mahali pazuri pa kuweza kuwaweka na waweze wasiharibike, manake kuna majakofu pia wamewekwa pale ndani ili kufanya kwamba samaki apatikane katika ubora wake wa kila siku. Lakini haikutoshea hapa. Serikali ya kaunti pia iliona kwamba samaki ni lazima aongezwe thamani. Ndio sasa tukimpata akiwa roho, lakini atengenezwe kwa kiasi fulani, ndio bei yake iweze kukua na watu wazidi kupendezewa na wazidi kupata pesa ndani ya majumba yao.
Mama Achani kwa kutuenua, kutuweka hapa mbele kwa sababu ya seaweed imetuenua tena sana, japokuwa kuna waume na kuna youth, lakini sisi kama kina mama tunajivunia kuwa tumeinuliwa na Mama Fatuma Achani. Na si tu kama hivyo tulivyosema, hiyo seaweed Inafanya product nyingi sana, lakini nitatoa tu mfano kidogo. Tunatengeneza lotion, sabuni, shower gel na kuna chapati na mamri. Madamu pia tunakukaribisha ukaonje vitu ambavyo vinatengenezwa na seaweed. Madamu tunakushukuru tena tunakushukuru sana. County government imetuinua kama kina mama, vile ulivyo mama, sisi pia tu mama, umetuinua. Shukran.